Lisome, lielewe na hautakosea. Soma kwa uangalifu na hapo utagundua ni kipi kilichopo na kipo kwa wakati gani. Nikamuuliza malaika, ikiwa mkunjo wa uso wa Mungu umekuwa juu ya watu wake kuhusiana na namna Sabato ilivyokuwa inaanza na kuwafuatilia watu wa Mungu walivyokuwa wanafanya. Nilielezwa kurejea kwenye namna Sabato ilivyoanza na kufuatilia watu wa Mungu hadi wakati huo, lakini sikuona kwamba Bwana hakufurahishwa nao au aliwakunjia uso. Nikauliza, imekuwaje wakati huu tukiwa tumechelewa? Hakufurahishwa nao au alikunja uso? Nikauliza, imekuwaje wakati huu tukiwa tumechelewa tunabadilisha wakati wa kufunga Sabato kwa nini? Ilikuwa hivi kwamba katika siku hii ya mwisho lazima tubadilishe wakati wa kuanza Sabato. Malaika alisema, utaelewa, lakini bado. Malaika akasema, ikiwa nuru inakuja na nuru hiyo imewekwa kando na kukataliwa, hapo ndipo huja hukumu na uso wa Mungu uliokunjamana. Lakini kabla nuru haijaja hakuna dhambi, kwa maana hakuna nuru wanayoikataa. Niliona ilikuwa ni wakati wa mawazo ya wengine kwamba Bwana alikuwa ameonesha kuwa Sabato ilianza saa 6, wakati nilikuwa nimeona tu kwamba ilianza majira ya jioni, na hata ikadhaniwa kuwa ilikuwa saa 12. Nikaona kwamba watumishi wa Mungu lazima waje pamoja, wajikusanye pamoja, na hiyo ndiyo nukuu ya leo. Nuru imekwisha kukua. Wenzetu walipita katikati ya giza, wasijue saa ya kuanza Sabato, kwao hawakuhesabiwa dhambi. Wewe ambaye unayo nuru, Sabato inaanza saa ngapi? Unatenda nini? Wewe ambaye una nuru, lakini wakati wa ufunguzi wa Sabato unapofika bado duka lako liko wazi, ni saa ya kutafakari muda wa kuanza Sabato. Muda jioni inapoanza katika siku ya 6 kwenda siku ya 7 jioni kama sasa, ni muda wa kumpa Yesu wakati wake. Sitisha kazi zako, njoo ukusanyike pamoja na watu wa Mungu. Mungu akubariki unapopanga kufanya matengenezo katika utunzaji wa Sabato yako. Na kwaya inapoimba itatuelekeza pia katika tafakari ya jioni hii ya leo. Mungu akubariki.
Umepoteza nuru njema aliyokupa. Tumaini la kupokelewa kwako ni giza. Kiu ya kumfuata Bwana haipo tena. Pengine umezikana nguvu za Bwana, hauna imani tena na wake uweza. Shida za dunia zimekukatisha tamaa. Mgeukie, hujachelewa, anakusubiri, subiri, hatakuacha. Yupo karibu yako, yeye ndiye ngome, mtegemee Yesu rafiki mwema, mkaribishe moyoni, atakaa nawe akikufariji, hatakuacha. Yupo karibu yako, yeye ndiye ngome, mtegemee Yesu rafiki mwema, mkaribishe, atakaa nawe akikufariji. Rudi kwake.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu Sabato njema.
Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, nione uwepo wenu. Mungu awabariki sana. Ninajisikia vizuri kuwa mahali hapa katika masaa haya matakatifu, na ninashawishika kwamba tuko mahali sahihi katika masaa sahihi au masaa mwafaka. Ni vizuri wakati Sabato inapokuwa ikianza, basi uwe katika nyumba ya Mungu wetu ya sala, maana Biblia inasema msiache kukusanyika pamoja, hasa muonapo siku ile ikikaribia. Lakini basi huenda kwa namna fulani umefanya bidii ikashindikana kufika hapa katika jengo hili la ibada, na umeungana pamoja nasi kwa kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Kutoka mahali popote pale ulipo, tunakukaribisha katika ibada hii ya jioni ya ufunguzi wa Sabato. Asanteni sana waimbaji wote ambao mmetangulia kumsifu Mungu na kuinua mioyo yetu katika ibada hii ya jioni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Huduma mnayoifanya inagusa mioyo yetu, na hivyo kwa mara nyingine tena Mungu awabariki sana. Ninaomba niwaalike katika dakika chache hizi ambazo ziko mbele yetu tuelekeze usikivu wetu katika kitabu cha Mathayo sura ya 27. Katika juma hili, kwa wale ambao tulipata neema hii, tumekuwa na mfululizo wa mada ambazo zimegusa fufuo mbalimbali zinazopatikana katika Biblia kama ambavyo zinasimuliwa katika maandiko matakatifu. Na moja kati ya fufuo tulizozizungumzia katika somo la leo asubuhi, utahitaji kurudi katika mtandao kucheki hiyo program iliyofanyika leo asubuhi wakati wa vipindi vya Sunrise Blessings. Tulizungumza habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tutafanya flashback kidogo, tutarudi nyuma kidogo tu katika matukio, na hapa ni matukio ambayo yalitokea muda kidogo tu kabla Yesu Kristo hajafufuka. Nitasoma katika Mathayo 27 kuanzia aya ile ya 50. Sikiliza kwa makini kile Biblia inachosema. Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unasikiliza maneno haya. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hili ndilo neno la Bwana katika jioni hii ya leo. Ninaomba Mungu atuongoze katika tafakari na uwepo wa Roho wake Mtakatifu uguse mioyo yetu kwa neno lake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mpaka kufikia aya ya 50 mambo yalikuwa ni magumu sana. Yesu, mfalme wa wafalme, muumba wa mbingu na nchi, ambaye Wafilipi sura ya 2 aya ya 5, aya ya 6, aya ya 7 zinaeleza alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa maana nyingine, utambulisho wake alikuwa sawa na Mungu. Lakini safari hii tunapozungumza kufikia aya ya 50, amevuliwa si tu utukufu wake ambao aliuacha kwa hiari, bali mavazi aliyokuwa ameyavaa. Kama mnyang'anyi, jambazi, mwizi au mtu aliyefanya mambo mabaya, aliwekwa juu ya mti akapigwa, akaonewa, akatukanwa, akachubuliwa. Mwili wake ulikuwa umejaa vidonda, maumivu mengi, askari wasiokuwa na huruma. Zaburi inasema walizikamata ndevu zake. Wayahudi wana mtindo wa kufuga ndevu ndefu, wakazing'oa bila huruma. Yesu analia. Maumivu yalikuwa ni makubwa, lakini maumivu makubwa hayakuwa ya viboko, mijeledi, kung'olewa ndevu au taji ya miba iliyofanya damu kutoka kichwani itiririke katika mwili mzima. Maumivu makubwa ilikuwa ni mzigo wa dhambi aliyoubeba, na kwa mara ya kwanza akipata hisia za kubeba hatia kwa makosa ambayo hakuwahi kuyafanya. Na dhambi, kama Isaya anavyosema, imetufarakanisha na uso wa Mungu hata tusiweze kuona utukufu wake. Katika mazingira hayo Yesu analia, anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mateso yaliendelea kuzidi, na baadaye ikafika mahali Biblia inasema akapaza sauti yake akasema imekwisha. Hayo maneno waliotazama walivunjika moyo. Wengi walioyasikia walivunjika moyo. Na ninaomba unisikilize vizuri. Ilionekana kama Yesu ameshindwa. Amekuwa hapo na jamaa wanasema aliweza kuokoa watu wengine, sasa ajiokoe mwenyewe. Mwisho anasema imekwisha. Majeshi ya shetani yanashangilia. Adui anafikiri ameshinda, Lakini Yesu aliposema imekwisha, ilikuwa ni kauli ya kushangilia kile alichokuwa amekifanya pale msalabani na kile ambacho alianza kupambana nacho kuanzia katika bustani ya Getsemane. Alishangilia kwa kusema imekwisha. Maandiko yanasema akakata roho yake. Kama hujaelewa vizuri kilichokuwa kinaendelea hapa, Yesu alikuwa ameshatoa promise mapema kwamba mwana wa Adam akiinuliwa juu, yani shetani akafanya kosa akamuinua juu ya mti akamuangika, kama vile Musa alivyomtundika yule nyoka wa shaba juu msalabani. Yesu alisema nitawavuta watu wote kuja kwangu, na jina la Bwana lipewe sifa. Yale maneno yalikuwa yana ushindi mkubwa, na mara tu alipotamka maneno yale akakata roho. Biblia inaeleza hapa matukio yaliyotokea kwa haraka, mara moja kwa wakati huo huo, matukio kadhaa. Maandiko yanasema kukawa na tetemeko la nchi, dunia ikatikisika, misingi ya dunia ikashindwa kustahimili mshindo ule wa ushindi, ardhi ikashangilia. Na kisha hekalu ambalo lilikuwa na pazia lililotenga patakatifu na patakatifu pa patakatifu, Biblia inasema likapasuka kama vile ishara ya kuwakaribisha wanadamu wote kukikaribia kiti cha rehema moja kwa moja kilichokuwa patakatifu pa patakatifu bila kizuizi chochote. Kwa maana kwamba mlango wa wewe na mimi kumwendea Mungu wetu kwa uhuru saa yoyote ulikuwa umewekwa wazi, ingawa shetani alikuwa anafikiri ameshinda vita. Na wakati hayo yakiendelea, maandiko yanasema miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, kisha miili ya watakatifu ambao walikuwa wamelala mauti katika tumaini la Yesu Kristo, maandiko yanasema baadhi yao wakafufuka, wakatoka katika yale makaburi. Na hii, rafiki zangu, haikuwa njozi, haikuwa ndoto, lilikuwa ni tukio halisi. Na Biblia inasema wakaingia katika ule mji mtakatifu, wakaingia katika Yerusalemu ya hapa duniani, wakawatokea ndugu zao, wakawasalimu, wakazungumza nao, maana walikuwa wamefufuka. Na baada ya Yesu Kristo kufufuka Jumapili alfajiri na mapema, wakaungana kupaa kwenda juu mbinguni kama malimbuko ya kwanza. Maana Yesu aliposema imekwisha, alikuwa amemaliza vita yake kwa ushindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Huenda nimeenda haraka kidogo, lakini kuna mambo mawili tu ambayo ninataka nikwambie. Jambo la kwanza ni jambo ambalo liko wazi kwamba ikiwa Yesu alikufa akafufuka, wewe na mimi tunatumaini. Wajua, tishio kubwa kabisa kuliko matishio yote hapa duniani ni kifo. Kifo. Lakini tunao ujasiri sasa wa kukikabili kifo kwa sababu Yesu Kristo alikufa akafufuka. Atafanya hivyo kwako, atafanya hivyo kwangu. Tuwe waaminifu na tudumu katika imani. Lakini jambo la pili ambalo ningependa liwe somo ambalo tutaondoka nalo kwangu ni fundisho ambalo ni jipya, lakini linaeleza uzoefu ule ule ambao daima Mungu amekuwa akiufanya. Lakini angalia kile ambacho kimetokea hapa katika simulizi hii. Yesu anakufa. Shetani Moyo wake hauna uvuvio wa Roho Mtakatifu, hawezi kuona ushindi ambao Yesu ameupata. Anawachochea wanadamu waweke ulinzi wa askari kwenye kaburi ili Yesu asitoke katika kaburi. Na asubuhi hapa tulisoma katika sura ya 84 ya Desire of Ages, anaeleza kwamba, paragrafu ya kwanza tu anaeleza kwamba kulikuwa na ulinzi wa malaika waovu wasioonekana ambao waliweka uangalizi usiokuwa wa kawaida kuhakikisha kwamba Yesu Kristo hatoki kaburini. Na hii ndio message ambayo naomba uichukue. Kwangu nakwambia limekuwa ni kama fundisho jipya, kama nuru fulani ambayo Mungu ameifunua kwangu. Ninaomba kwako, kama ni mpya au sio mpya, uondoke na neno hili la matumaini kwamba wakati shetani mara nyingi anapodhani ametumaliza, amewamaliza watu wa Mungu na anadhani imekwisha kabisa, na akifikiri hakuna jambo jingine linaloweza kufanyika, siku zote huwa inakuwa hivyo kwa sababu Mungu ana mpango tu. Kuna kitu ambacho anakikamilisha, sio kwa sababu shetani amekuwa na nguvu zaidi kuliko nguvu za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena in case hujaelewa vizuri. Wakati shetani anapodhani amefanya yote anayoweza kuyafanya na amemaliza kabisa kabisa watu wa Mungu na kwamba hawana mahali pengine wanaweza wakatorokea, huwa inaweza ikawa hivyo tu kwa kibali ambacho Mungu amekitoa, kwa sababu nyuma ya tukio linaloonekana kwa macho ya utendaji wa shetani kuna mpango mwingine mkubwa ambao Mungu huwa anao, ambao shetani hajui kwamba Mungu anaukamilisha wakati mwingine kupitia matendo yale ambayo shetani anayafanya. Ngoja nikupe mifano michache. Wakati alipodhani amemaliza kabisa Ayubu, ilikuwa ni kwa sababu Mungu alikuwa ana mpango wa kuudhihirishia ulimwengu uliokuwa ukitazama maisha ya Ayubu hapa duniani na malimwengu mengine ambayo yalikuwa yakitazama waaminifu wa Mungu, waone kwamba Mungu alikuwa ana mpango na maisha ya Ayubu, na kwa hiyo yale yaliyompata hayakuwa kwa kusudi hasa lile ambalo shetani alidhani analifanya, ilikuwa kwa sababu Mungu alitaka kudhihirisha imani ya waaminifu wake na ya kwamba anao watu ambao mvua ikinyesha na jua likiwaka wanatembea katika uaminifu. Wakati Danieli alipotupwa katika tundu lile la simba na wale adui zake wanasema tumemaliza, hana mahali pengine pa kutorokea tena, ujanja wake umekwisha na cheo chake tutakichukua, uaminifu wake kwa Mungu umemalizwa, tuone yule Mungu kama atamuokoa na makanwa ya simba. Mungu alikuwa na mpango mwingine wa kuonyesha nguvu zake kwamba simba na watu wenye nia mbaya wakiungana na shetani hakuna wanachoweza kufanya kwa moja ya watoto wake walio waaminifu sana. Mungu akiruhusu jambo, ana mpango fulani katika maisha yako. Na jioni ya leo sijui unadhani umemalizwa katika jambo gani. Kuna watu mnafikiri mmemalizwa huko maofisini. Kuna watu mnafikiri mmemalizwa kwa sababu mmefilisika kibiashara. Kuna watu mnafikiri mmemalizwa kwa sababu mwenzi wa maisha amekukimbia. Kuna watu mnafikiri mmemalizwa kwa sababu ya madeni mlionayo. Kuna watu mnafikiri mmemalizwa kwa sababu ya hali mbaya za kiroho ambazo shetani amewaingiza kwazo. Lakini ninataka nikueleze, katika yote ambayo shetani anayafanya kwa ruhusa ya kibali cha mbingu, huwa anaruhusiwa kuyafanya Mungu akiwa na backup plan, akiwa na mpango mwingine, akiwa na alternative B. Na ndiyo maana maandiko yanasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na kwa kila jaribu Mungu ataweka mlango wa kutokea. Jioni ya leo ninaomba maneno haya yakutie moyo. Wakati shetani alipodhani amemaliza kabisa mpango wote ambao Yesu alikuwa ameanza kuufanya Pale msalabani ndipo Yesu alipokuwa amejipatia ushindi. Na ninaomba jioni ya leo Yesu ajipatie ushindi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Niwalike tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu uliubeba msalaba ule kwa ajili yetu. Tunakusifu kwa sababu kwa kupigwa kwako wewe sisi tumepona. Tuko mahali hapa tukiimba na kushangilia kwa sababu damu yako ilimwagika msalabani, na uliposema imekwisha, ulichukua hatia yetu. Mzigo ule uliokuwa umetulemea katika mabega yetu uliutwaa, ukatuvika haki yako isiyoweza kununuliwa kwa fedha au vito vya thamani. Ukatukumbatia katika pendo lako, ukatuficha katika mbawa zako. Sasa tunaishi na kutembea katika nuru kwa sababu ya kifo cha msalaba. Tunaomba ujumbe ambao tumejifunza jioni ya leo ubadilishe maisha yetu. Kama kuna mmoja alikuwa amekata tamaa na maisha ya imani na anadhani au adui anadhani kwamba mmoja huyu tayari yuko katika makucha yake, okoa watoto wako katika jioni ya leo. Lakini pia ujumbe huu ni matumaini ya wokovu na matumaini katika maisha haya ya sasa. Yale mambo yaliyotusonga na kutuseta katika maisha ya siku kwa siku, tunaomba yawe tu ni ishara ya mwanzo wa nguvu zako zinazodhihirika wakati tunapodhani hatuna kimbilio jingine. Tunaomba masaa haya matakatifu tujikabidhi kwako, mioyo yetu tunakupatia. Ibada zote zitakazofanyika na ambazo tayari zimekwisha kufanyika, tunaomba uzipokee. Zaidi pokea mioyo yetu, na tumeomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mchungaji Almodad Yaragwiller, amekuwa ni baraka katika somo hili la leo. Lakini tumebarikiwa katika nyimbo tukiwa na The Akendo Music, Mungu awabariki sana. Lakini pia tumebarikiwa na Baraka James, ametubariki kwa nyimbo, Mungu ambariki. Lakini pia tumebarikiwa na Messi Mwakalindile katika violin, Mungu ambariki sana. Tutakuwa na hatua nyingine ya mwisho ya uimbaji. Lakini pia tumebarikiwa na Mchungaji Elias Bora ambaye ametuhudumia katika nukuu kutoka kwa Ellen G. White. Tutakuwa na hatua nyingine ya mwisho ya uimbaji, kama ambavyo kiongozi wetu wa nyimbo atatuongoza. Mungu awabariki sana wote ambao mmezidi kuwa pamoja nasi katika ufunguzi wa Sabato ya leo na wale wote ambao mko pamoja nasi kwa njia ya mtandao. Mungu awe pamoja nasi.
God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon.
Empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives, but greater still, the calm assurance this child can face a certain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives, but greater still, the calm assurance this child can face a certain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. And life is worth the living just because he lives.
Bwana ni mwema. Tunaendelea na vipindi vya uimbaji na sasa hivi tunaanza raundi ya kwanza. Tutapita na wimbo mmoja mmoja. Ataanza dada Messi, atapiga violin. Baada ya hapo atakuja kaka Baraka. Baada ya hapo atarudi tena kaka Masabo. Baada ya hapo Akendo atatufungia kipindi hiki. Karibuni tubarikiwe pamoja.
Mashariki na magharibi, sifa zako nitaimba. Kaskazini hata kusini, nitakutukuza. Ujemedari wake mkombozi, Mungu anayejali, kwa makuu unayotufanyia, kamwe siwezi elezea. Nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Njema na zivume, watu wapate sikia. Nyakati zote uko nasi, watupigania. Haijalishi ni mara ngapi tumekukosea, upendo wa Mungu juu yetu hauna kipimo na wala hauthamanishwi kwa dhahabu na fedha. Sijaona mwanadamu yeyote aliyekutegemea ukamwacha aibike. Ahadi hakika nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanu. Wema wako, wema wako utadumu, utadumu. Habari hizi njema na zivume, watu wapate nizunguke hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Immanuel. Wema wako, wema wako utadumu, utadumu. Habari hizi njema na zivume, watu wapate sikia.
Walipomsulubisha ulikuwepo, walipomtukana ulikuwepo. Oh, moyo wangu wapata huzuni, huzuni, huzuni.
Walipomtemea mate ulikuwepo, walipomuangika ulikuwepo. Oh, moyo wangu wapata huzuni, huzuni, huzuni. Walipomsulubisha ulikuwepo. Katika maisha yetu haya, pasipokuwa na Yesu hatuwezi kuweza katika maisha yetu. Kuna kipindi tunafanya kafara ya Yesu msalabani kuwa kitu cha kawaida, lakini tunasahau kwamba kafara yake ni ya thamani kiasi gani katika maisha yetu. Katika jioni hii ya leo, chukua tafakuri fupi katika kafara ya Yesu pale msalabani, ikupatie nguvu kusimama tena katika safari yako ya imani. Walipomsulubisha ulikuwepo, walipomtemea mate ulikuwepo, walipomkebehi ulikuwepo. Oh, moyo wangu wapata huzuni, huzuni, huzuni. Waliposulubisha ulikuwepo, walipo.
You have faced the mountains Had it all together. You knew every verse to get you through. But this time all your sorrows broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayers. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He's there. Instead of asking why did it happen, think of where it could lead you from here. And as your pain slowly easing, you can find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayers. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, when answers aren't enough, He's there.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nitumie nafasi hii kutoa shukurani kwa wote tuliopata nafasi ya kuwa katika ibada hii makini, na sasa tumefika mwisho wa huduma hii. Kabla hatujatoka, nitumie nafasi hii kuwashukuru wote mliokuja, na kipekee sana nimshukuru Masabo kwa huduma yake. Nikushukuru Messi Makalindile kwa huduma yako njema, mama, Mungu akubariki. Baraka James, Mungu akubariki pia kwa huduma. Na kipekee sana tuwashukuru Wakendo kwa huduma yenu njema. Mungu awabariki sana. Zaidi Pastor Almodad, ninakushukuru sana kwa huduma yako. Juma zima, kila siku asubuhi sana, kama mhubiri wa Injili ninajua inachogharimu, ninaelewa. Mungu akubariki mno. Bwana akakutendee mema na akuinue katika utumishi wako. Na wale ambao tuko kwenye mitandao, Mungu akubariki katika mazingira uliopo, unapoendelea kufuatilia na siku zote unapojitoa kuunganishwa moyo wako pamoja nasi na Mungu wako kupitia huduma hii.
Wasimamizi wa programu hii, Mungu awabariki. Kila aliyehusika, Bwana na akawatendee mema. Niwalike sasa tusimame. Tusimame. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kututunza kwa muda wa juma zima. Umeenda nasi kwa siku hizi sita. Wewe ulituongoza, wewe umetuhudumia, wewe umetulinda, wewe umetunywesha. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Jioni hii ya leo tumeketi miguuni pako kukusifu na kukurudishia ibada yetu, maana peke yako umestahili. Naomba kila lililofanyika siku hii ya leo ukalitakabali, na Bwana endelea kutusaidia kupitia ibada ya leo. Tupige hatua nyingine kukusogelea wewe Maulana. Baba, kama ni nyimbo zimeimbwa, kama ni neno lako limesikika, ninaomba vyote hivi vitujenge, na kupitia huduma ya leo siku moja tukuone ujapo mara ya pili. Na Mungu wetu, sasa tumeingia katika jukwaa takatifu la Sabato. Naomba uongoze hatua zetu, utawale vinywa vyetu, uyatawale hata na matendo yetu. Tunatamani Bwana tukupatie utukufu, maana Sabato inaitwa kwa jina lako na ni yako. Nasi kama wanadamu umetupatia Sabato hii kwa kuwa ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Tusaidie Bwana, tuingie katika masaa haya katika utakatifu wake, lakini zaidi sana zile baraka ulizokusudia, lile pumziko ulilokusudia kuwapatia watu wako, na utakaso unaotoka kwako Bwana, naomba ukawe ni uzoefu wetu. Tupatie uzoefu huo katika Sabato hii. Yale yatakayoendelea katika masaa mengine ya ibada, hususan asubuhi, tunajiweka wakfu. Huduma zitakazofanyika, maneno yatakayohubiriwa kwetu, nyimbo zitakazoimbwa, naomba Bwana tufundishe kukuabudu katika roho na kweli. Na sasa ni usiku, watoto wako wanapokwenda, ruhusu twende kwa amani yako na kwa mapenzi yako, tukusanye tena tukiwa na furaha nyingine na ukitupa neema nyingine ya kukutukuza. Asante kwa sababu utatutunza. Asante kwa sababu utaendelea kutuhudumia na yale ambayo ni mahitaji yetu. Baba, ninaomba husika kumsaidia kila mtoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. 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 Twende kwa amani ya Bwana.